Yes, MPJ Mifumo, karibu tuangalie Form 2 National Assessment Results Analysis. Tunafanya uchambuzi wa matokeo ya kidato cha pili, matokeo ya taifa. Kwa hiyo ni mfumo rahisi kabisa ambao utakusaidia kuchambua kwa kina kabisa kile ambacho kitatakiwa analysis katika shule, kile ambacho kitatakiwa analysis katika wilaya na kadhalika. Kwa hiyo MPJ, tufuatilie video hii, ni rahisi sana namna kutumia mfumo, ni bei che kabisa na ni very simple kutumia. Step ni moja tu, copy matokeo ya NECTA, paste kwenye mfumo, umeshamaliza. Mfumo unafanya kila kitu. Kwa mfumo huu tutaingia kama user kwa sasa, na baadaye tunaweza tukaona ukiingia kama admin unakuwa granted kwenye access zipi. Namba moja, tuingie sisi kama user. Okay. Ukikosea bwana, mfumo hauwezi kufunguka. Kwa hiyo ni lazima upatie password zako kama user. Yes. So mfumo wetu una muonekano huu, ni rahisi, na kwa kuwa tumeingia kama user wa kawaida, hatutaweza kwenda kusajili shule wala hatutaweza kusajili mtumiaji mwingine, isipokuwa tu sehemu za huku zote zinakuwa functional kabisa. So namba moja, sisi tunaenda direct tuone mfumo huu unafanyaje. Tunaenda paste matokeo yetu. Tuna paste wapi? Tuna paste hapa. Kwa hiyo matokeo yangu yaliyoko hapa ninayafuta kwanza, nayafuta yote, nayafuta kama hivi, alafu nitakuja ni paste hapa. Sasa niko na matokeo yangu ya NECTA, kwa mfano shule hii nimechukua, utakopi kuanzia kwenye candidate number hapo, kuanzia kwenye candidate number moja kwa moja all the way utashuka mpaka sehemu ya candidate result, sehemu ya mwisho kabisa ya candidate wa mwisho hapa. Kwa hiyo tutakopi, tuta minimize mfumo wetu, halafu tutakuja tutapaste hapa kwenye candidate number hapa. Yes, tutapaste kwa kutumia option ya pili ili iweze kumatch na destination formatting. Kwa tuta paste hapa, unaona? Sasa ukiangalia matokeo ya NECTA sasa hivi hayana jina la mwanafunzi, kuna claim number alafu kuna na sex na kuendelea. Sasa sisi tumeweka sehemu pia ya kuweza kuweka jina, kwa sababu majina tunayo, ili uweze kumuona na kumjua kirahisi huyu ni nani, baada ya kutumia namba. Kwa hiyo secondary, baada ya kupaste hapa utakuja ukopi sehemu hii ya student, I mean candidate name, hapo sasa tutakuja sisi tuingize wenyewe, copy all the way kwenda mpaka chini huku, halafu tukisha copy sasa tuna copy kwa mara ya pili, tuna copy sehemu hii kuanzia kwenye candidate name sehemu yote, tunakuja tuna paste hapa kwenye sex, kumbuka tuna copy, tuna paste kama value. Halafu sasa sehemu hii ya candidate name kwa sababu ndio ilikuwa kama sex sehemu hiyo, sasa tunaifuta hapa, futa kile kilichoingia. Kama una majina yako njoo uyapaste hapa, ambayo unafahamu kabisa yamekaa katika mlolongo huo namba moja mpaka namba ya mwisho. Chukua kwenye frames, weka kwa majina yako yatakuwa umeyaweka mwenyewe manually. Sasa utaona matokeo analysis yote vizuri. Na button hizi tatu, kama system yako iko na specification ndogo, yani kompyuta yako haina uwezo mkubwa, kabla hujafanya analysis ili iende haraka, unaweza ukabofya stop analyzing na utapaste kisha uta start analysis. Hii itakupelekea wewe uweze kuchakata kwa haraka zaidi, lakini kwa kuwa hii ni system ya shule haina uzito wowote, hata kama kompyuta yako ina uwezo mdogo sana. Nazungumzia kwa wale ambao wanaweza wakachukua mfumo wa wilaya au mkoa, kwa sababu upo mfumo huu kwa ngazi ya wilaya, kwa ngazi ya mkoa pia, na unafanya hayo yote. Sasa tumesha paste hapo, tukaone kinachotokea na analysis ni zipi. Narudi kwenye dashboard, unakuja kwa sababu shule yangu itakuwa imeshasajiliwa tayari na namba yake kila kitu. Ninakuja kwenye NECTA like results hapa.
Kwa ukiingia hapa matokeo yangu yanaonekana, isipokuwa tu majina hapa ndo hayatokei. Sasa tuassume kwa mfano tumeandika jina la mwanafunzi huyu wa kwanza awe ni Ana, labda awe ni Ana Jumanne Juma, tuone je atatokea? See? Yeah. Kwa hiyo jina lake litatokea hapa, Ana Jumanne Juma. Tuone tumemwandika huyo mmoja kule. Matokeo haya ni yale yale tu kama ya NECTA, lakini katika muonekano ambao kidogo uko tofauti. Sasa haya hayamati sana. Ukitaka kufiltrate na kuprint gusa hapa, alafu gusa hapa, okay, itafiltrate vizuri na uta control P kuprint matokeo yako. Control P utaweza kuprint vizuri kabisa mkeka wako huo. Na turudi sasa sehemu ya normal result, ambapo hapa tunaona matokeo yetu yakija kama table. Ukiona shule yako haitokei, chagua hapa na tayari utaona yule mwanafunzi candidate number, jina linatokea hapa. Itakuwa ni matokeo kama ya shule yale ambayo tumezoea kuchakata kwenye Excel, ambapo utakuwa na uwezo wa kuona kwenye civics F iko wapi, D, kwa yamejipanga vizuri katika mfumo huo. Kwa hiki kitu ndio mara nyingi tunakihitaji baada ya yale matokeo, tunakihitaji pia hiki kiweze kubandikwa pale. Kwa kiurahisi kabisa mnaweza mkaziona F za civics, F za geography, masomo yamejipanga vizuri. Kwa hiyo point ya mwanafunzi alopata na division yake itaonekana hapa, jina la mwanafunzi. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kuona fulani kwenye civics ana fulani, kwenye history ana nini, kwenye geography amepata grade gani na kadhalika na kadhalika. Kwa mfumo wetu umeweza kuyarudisha na kurivert matokeo kutoka kwenye final kurudi kama kwenye raw data. You see? Kwa hii ni kitu nzuri pia, unaweza ukaprint vizuri kabisa na ukabandika control P na print pale. Na ukirudi nyuma sasa, unaweza ukaenda kuona student report, report ya mwanafunzi mmoja mmoja. Kwa mfano namba 1 unaweza ukaona kafanyaje, comment zake, na ukatoa ripoti hii ukataka kumuona fulani nani kafanya nini, unaweza ukaangalia namba 4 kafanyaje, unaweza ukaenda ukaangalia namba 26 kafanyaje. Yaani unaangalia yeyote kati ya hao, you see, kama huyu kapiga 0, huyu kafeli masomo yote haya, unaangalia wamefanya nini kama hivi. Unaweza ukaangalia ripoti ya mwanafunzi mmoja mmoja, iko hapa vizuri kabisa. A ziko ngapi, B ziko ngapi, C ziko ngapi, D ziko ngapi, F ziko ngapi, ana division gani, point ngapi. Jina la mwanafunzi litatokea hapa kama tumeweka majina kwa mfano tukimchukua namba moja, this one guy, this guy here, namba moja, kwa jina lake tuliandika pale, kwa hiyo linatokea kabisa hapa. Rahisi, kuna fulani bwana ana matokeo gani, alikuwa namba ngapi au anaitwa nani? Unaona alikuwa namba ngapi, una search kwa namba, alikuwa namba 20, kwa unaenda namba 20 utaona ni nani, jina litatokea na ameperform vipi. You see? Kwa ni rahisi sana mfumo huu. And then tunaweza tukaona sasa school summary hapa. Hapa pia utachagua shule yako hapa juu itakuwa inaonekana kwa mfumo ule wa wilaya, itakuwa shule zote unazichagua hapa au mkoa. Unaona? Kwa ukisha select shule yako automatic taarifa zile zinakuja hapa, zimechambuliwa, waliofanya mtihani wangapi, center GPA, waliopasi ni wangapi, sawasawa na asilimia ngapi, waliosajiliwa wavulana wangapi na wasichana wangapi, inaonekana. You see? Na hapa ukija kwenye division summary performance utakuwa na uwezo wa kuona division 1 performance yake, division 2 performance yake mpaka 0, lakini waliofaulu division 1 mpaka 3 wako wangapi kwa female, yani kwa female and male, kwa sex wise, na waliopasi sasa ile generally 1 mpaka 4 wako wangapi sex wise. Na vile vile sehemu ya muhimu zaidi hapa, muhimu sana hapa, utakuja uone sasa masomo yako yote. Ukitaka yaonekane yote hapa, utakuja utafiltrate hapa kwa masomo yako yote yatajikusanya vizuri kabisa hapa na yatatokea. Kwa utakuwa na uwezo wa kuona kila somo alichokifanya. Kwa mfano tukizungumzia civics, wasichana wangapi wana A, wavulana wangapi wana A, jumla A ziko ngapi, B, C, D mpaka F, walio pass na GPA ya somo na ranking ya somo.
Hapa hakuna haja tena kuanza kuhesabia kwenye mkeka wa NECTA kwamba A ziko ngapi kwenye somo fulani ili mpeane zawadi. Unakuja hapa, mfumo ushakuchambulia, una print tu. Graph iko hapa imechorwa vizuri, na vile vile unapangiwa hapa. Kama tuna majina tunaweza tukaona yale majina yetu yote general best performed student watatokea hapa, lakini pia tunaweza tukaona female, the best performed female watatokea hapa. Yes, kwa namna hiyo. Na baada ya hapo sasa unaweza ukaenda ukaona kwenye deep summary hapa. Hapa kwenye deep summary ni kama kitu kile kile kinarudiwa huku juu, lakini huku chini sasa tunaongeza gender based division performance percentage graph. Naona one ni asilimia ngapi, two, three na nini na vitu kama hivyo hapo. Imebalance kwa wasichana na wavulana, imebalance vipi? You see? Alafu baada ya hapo unakuja kuzichambua division 1, unakuja kuchambua division 2, unakuja kuchambua division 3, unakuja kuchambua division 4 na waliofeli. Yaani sasa hapa unachambua kwa kila point kwamba division 4 ya point ngapi? Ya point 26 female wangapi, male wangapi, jumla wangapi, asilimia ngapi, na waliopata jumla ya wao ni wangapi, asilimia ngapi ya division zote. Kwa mfumo huu utachambua kila kitu at its glance. Kwa hiyo tunashauri upate mfumo wetu wa matokeo ili tuweze kuendelea kuchakata vizuri matokeo yetu, na tuko na mifumo mingi sana ya kufanya analysis matokeo, mifumo ya joint mkoa, wilaya, lakini pia mifumo ya ratiba, mifumo ya kuchakata mambo ya fedha, yani IMS, Inventory Management System, na mifumo kama ya lesson plan, mifumo ya logbook, mifumo ya scheme, yani kuna mifumo kama yote. Tunawakaribisha 06, namba yetu hii hapa 0655402558. Tupigie tukupatie mfumo wetu uweze kufaidika na uweze kuchakata bila kuumiza kichwa. Asante sana MPJ Mifumo, we love you guys.